اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، النميمة هي نقل الكلام بين الناس بقصد التفريق والإفساد. Ndugu zanguni Waislamu, umbea ni mtu kuhamisha maneno baina ya watu kwa ajili ya kuwagawa watu na kuleta uharibifu kwa watu. Walladhi yaqumu bihadha al'amal alkhabith huwa an-nammamu au huwa an-namamu, yule ambaye anafanya matendo haya machafu ya kuhamisha maneno baina ya watu kwa ajili ya kugombanisha watu na kufanya watu wawe maadui, mtu huyu anaitwa kuwa ni mbea. Bali wanasema wanamima muharramatun biijma'i almuslimin, bali umbea ni haramu. Umbea ni haramu kwa makubaliano ya Waislamu wote. Wanamamu mujrimun fi haqi nafsihi wa fi haqi nnas, vile vile mbea ni muovu kunako haki yake yeye na ni muovu kunako haki za watu wengine. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, tendo hili la umbea, jambo hili ni haramu kwa makubaliano ya Waislamu wote. Tabia ya watu kuhamisha maneno, kutoa maneno huku na kuhamisha pengine kwa ajili ya kuwagawa watu na kuwagombanisha watu, jambo hili ni haramu. Waqad jaat al-adilla fi al-kitabi wa sunna tuharimu an-namima, bali zimekuja dalili ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama zikiharamisha tendo hili la umbea. Wa minha, miongoni mwa dalili, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hammazim masha'in binamin. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawataja watu aina mbili na kutaja sifa zao zilizokuwa mbovu. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma wa Qatada rahimahullahu ta'ala, Ibn Abbas na mwanafunzi wake Qatada wakasema Hammaz, wakitafsiri neno hili Hammaz wakasema al-ikhtiyab ni watu ambao au ni mtu ambaye anapenda kuteta sana watu, ni mtu ambaye anapenda sana kuwasengenya watu. Kisha wakasema masha'in binamim, yani alladhi yamshi baina an-nas wa yuharrishu bainahum, ni yule mtu ambaye anatembea baina ya watu na kuweka uadui baina yao na kuharibu baina yao. Wayanqulu alhaditha lifasadi dhati albanin, bali ni mtu ambaye anahamisha maneno kwa ajili ya kuvunja undugu wa watu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala matendo haya mawili akayakemea ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kuwateta Waislamu au kuwateta watu Na jambo la umbea la kuhamisha maneno baina ya watu kwa ajili ya kugombaniza watu. Ibadallah, an Hudhaifa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulul jannata nammamun. Vile vile katika hadithi ya Hudhaifa anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hatoingia peponi mbea. Hadithi kaipokea Imamu Muslim. Bimaana yule mtu ambaye kazi yake ni kuhamisha maneno baina ya watu kwa ajili ya kuwagombanisha watu, mtu huyu hatoingia peponi mwanzo, bali ataingia peponi aliyakuwa amechelewa kwa sababu ya tendo kama hili la kuwagombanisha watu kwa kuhamisha maneno. Wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ala unabbiukum mal adhu. Mtume alayhi salatu wasalam anawaambia maswahaba, je, nikuelezeni ni nini uchawi? Je, mnaufahamu uchawi? Mtume akasema hiya namima, uchawi ni umbea. Alqalatu baina nnas, mtu kuhamisha maneno baina ya watu kwa ajili ya kuharibu. Hii ni zaidi hata ya uchawi. Ibadallah, hadithi kaipokea Imamu Muslim. Wa an Abdurrahman ibn Ghanam yablughu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wasallam akasema khiyaru ibadillah alladhina idha ru'u dhukira Allah, waja wa Allah waliokuwa bora ni wale ambao mnapowaona mnamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana mtu kwa namna alivyopambika na sifa iliyokuwa nzuri, alivyopambika na uchamungu, wewe mwenyewe ukimuona unakumbuka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, washiraru ibadillah, na watu waovu kabisa katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, almashauna bin namima, ni watu ambao wanatembea kwa ajili ya umbea, almufarriquna baina alahibba, wale ambao wanawagawa wandugu, wanawagawa wapenzi, hawataki kuona watu wanapendana, anaona bora ahamishe maneno ili afarikishe baina ya wapenzi. Hawa ni watu wabaya mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha namamun, enyi wambea, ya a'da almahabba, enyi maadui wa mapenzi, ya sufaha, enyi wajinga wapumbavu, fakiru fi anfusikum, mfikiri vizuri, faasa an yakuna qad iqtaraba ajalukum, huenda kifo chenu kimekurubia. Atadhunnuna annakum qad ahsantum sun'a, hivi mnadhani kuwa mmetenda mazuri kwa umbea wenu? Fala wallah ma ahsantum, wallah namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, hamjatenda mazuri kwa umbea wenu. Kam faraqtum baina alqulub, hivi ni nyoyo ngapi ambazo mmezifarikisha wakaachana wakawa maadui kwa ajili ya umbea wenu? Wa kam biafwahikum qataltum min alatqiya, hivi ni wangapi kupitia ndimi zenu na midomo yenu waliuawa watu wacha Mungu kwa sababu ya umbea wenu? Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kam humiltum min al-awzari wal-athami wal-khataya, hivi ni madhambi kiasi gani ambayo mmeyabeba kwa ajili ya kugombanisha watu kwa umbea wenu? I'malu ma shi'tum, enyi wambea fanyeni mnachokitaka. Fasatujazauna bikulli ma amiltum, hakika mtalipwa kwa kila mlichokitenda. Kama wewe kazi yako ni kuhamisha maneno kwa umbea, tambua wale watu ambao wamegombana kwa ajili yako wakawa maadui kwa ajili yako, utaulizwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, amesema al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, man namma ilaika namma alaika, yeyote ambaye anakuletea umbea ukapokea maneno yake, tambua kuwa kuna siku atatoa maneno kwako apeleke kwa wengine. Unapomtambua mtu kama ni mbea anakuletea maneno ukayapokea, tambua kuwa huyo huyo aliyekuletea maneno kuna siku atatoa maneno kwako na kuyapeleka kwa wengine. Hadhihi isharatun ila anna an-namama yanbaghi an yubghada wala yuhabba. Hii ni ishara ya kuwa mbea Inatakikana aweze kuchukiwa wala asipendwi kwa tabia yake mbovu hiyo ya umbea. Qala rajulun li Amr ibn Ubaid, siku moja bwana mmoja akaenda kwa Amr ibn Ubaid, kisha akamwambia, thumma qal inna fulanan yadhkuruka bisu. Akaenda na umbea kwa huyu mwanachuoni ambaye anaitwa Amr ibn Ubaid, akamwambia hakika fulani huwa anakutaja kwa mabaya. Faqala lahu Amru, yule mwanachuoni akamjibu huyu mbea na kumwambia, ya hadha, hewe kijana, ma ra'aita haqa mujalasati ar-rajul, haujachunga haki ya kikao chako na mwenzako. Haithu naqalta ilaina hadithahu, kiasi cha kwamba unatuletea sisi maneno yake. Haujachunga haki ya kikao chako na mwenzako. Kama alikwambia hajakutuma uje kunambia mimi, haujachunga kikao hicho. Wala addaita haqi, wala utatekeleza haki yangu mimi. Haithu a'lamtani an akhi ma akrau, kiasi cha kwamba unanambia mimi, unanijulisha mimi kutoka kwa ndugu yangu mambo ambayo nikiyasikia mimi nitachukia. Kwa hiyo haujachunga haki ya mwenzako na vile vile hujachunga haki yangu mimi. Lakini akamwambia maneno ya hikma, lakini nakutuma kwa yule ambaye amefanya umbea na kunisema mimi kwa ubaya, alimuhu anna almauta ya'ummuna, mkumbushe kuwa kifo kitatukusanya si wote. Aniseme vibaya, anizungumze vibaya kwa watu, atambue kuwa kifo kitatukusanya si wote. Walqabru yadhummuna, na kaburi itatufyonda sote kwa ujumla. Walqiyamata tajma'una, na umkumbushe kuwa kiyama kitatukusanya si wote. Wallahu yahkumu bainana, na Allah siku ya kiyama atahukumu baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ndiye mbora wa wenye kuhukumu. Kwa yule aliyenisema kamwambie maneno kama hayo, yakaishia hapo, kwa sababu walikuwa wacha Mungu hawataki kukata undugu kwa sababu ya wambea. Ibadallah, qala Yahya ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, yufsidu an-namamu fi sa'a ma la yufsidu as-sahiru fi shahr. Mbea anaweza karibu jambo kwa saa moja peke yake, jambo ambalo mchawi hawezi karibu kwa mwezi mzima. Mbea ni mbaya zaidi hata ya mchawi. Mbea anaweza karibu jambo katika saa moja peke yake, jambo ambalo mchawi hawezi karibu hata umpe mwezi mzima. Ibadallah, qala Hammad ibn Salama rahimahullahu ta'ala, anasema Hammad, na kisa hichi chenye mazingatio ndani yake. Baa rajulun abda, siku moja bwana mmoja amekwenda kwenye masoko ambayo wanauza watumwa, akataka kumnunua mtumwa. Waqala lilmushtari, yule ambaye ana kazi yake ni kuuza watumwa, akamwambia yule ambaye anakuja kununua, ma fihi aibun illa an-namima, huyu mtumwa hana aibu yoyote isipokuwa tu aibu yake ni moja, ni mbea. Qal, yule bwana akasema, qad raditu, mimi nimeridhia kumnunua hivyo hivyo na umbea wake. Fashtarahu, akamnunua. Famakatha alghulamu ayaman, yule kijana mtumwa akaishi sehemu hiyo muda au baadhi ya masiku, mdomo ukaanza kumwasha, siku nyingi afanye umbea, akaanza kufanya umbea. Thumma qala li zawjati maulahu, akamwambia mke wa yule bosi wake aliyemnunua, inna sayyidi la yuhibbuka, hakika bosi wangu hakupendi. Wa huwa yuridu an yatasarra alaika, bali anataka kukupita nyuma wewe, hakupendi, anataka kuleta mwingine mwanamke. Fakhudhi almusa, na kuomba nenda uchukue wembe. Wahliqi min sha'ri au min sha'ri qafahu inda naumihi sha'aratin, kisha uchunge kipindi alipolala usiku, uende ukate baadhi ya nywele zake. Hata asharahu alaiha, ili niweze kumroga akupende. Wanawake kisa walivyokuwa, moja kwa moja akakubali maneno ya mtumwa. Kisha yule mbea hakuishia hapo. Thumma qala lizawji, baada ya kumwambia mwanamke maneno hayo, akamwendea yule mwanaume akamwambia, inna mraataka ittakhadhat khalila, hakika mke wako tayari kisha pata mpenzi mwingine. Waturidu an taktulaka, bali anataka akuue. Akamwambia fatanawam laha, leo usiku ujifanye kama umelala.
Hata taarifa dhalika, utajua hilo kwa mke wako anataka kukuua. Yule bwana fatanawa malaha, akajifanya kuwa amelala usiku aliyakuwa jalala. Fajaat almar'a, yule mwanamke akaja bilmusa, huku akileta wembe. Fadhanna annaha turidu qatlahu, yule bwana moja kwa moja akadhani kuwa mke wake anataka kumuua. Tizameni, mke huyu lengo lake ni kwenda kukata nywele, lakini tayari ameshaambiwa kuwa mke wako leo amepanga kukuua, akajifanya kuwa amelala. Mwanamke yule alipokuja na wembe ule, lengo lake kukata nywele zile, yule bwana hapo hapo akawa amemuona, akadhani kuwa anataka kumuua. Faqama ilaiha faqatalaha, yule bwana akasimama akamuua mke wake. Fajaa ahlul mar'a, familia ya mwanamke ikaja, faqatalu zawja, wakamua yule mume. Wa waqa'a alqitalu baina alqabilataini, ikatokea vita baina ya kabila mbili, kabila ya mwanamke na kabila ya mwanaume, pakatokea vita kwa sababu ya mbea. Fakunu ma'ashara almuslimin ala hadharin minan namima wa minan namamin. Ewe ndugu zangu Waislamu, muwe ange, muhadhari kutokamana na umbea na wambea. Mtu anapokuletea maneno ya umbea usiyapokee moja kwa moja, bali mshike mkono umpeleke kwa yule ambaye amesema kuwa akakusema. Mkifanya hivi, bila shaka mtakuwa mmeondoa mizozo na mtaweka mapenzi baina ya Waislamu. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra biqabrayn. Ibn Abbas Allah mridhia anasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama amepita sehemu kuna kaburi mbili. Faqal, kisha Mtume akasema innahuma la yu'adhabani, kaburi mbili hizi zinaadhibiwa. Dhambi ambayo ni sababu ya kuadhibiwa ukiiona kwa macho si dhambi kubwa, lakini uhakika wake ni dhambi iliyokuwa kubwa. Amma ahaduhuma, ama umoja wao, fakana la yastatiru min albaul, alikuwa achungi haja yake ndogo wakati anakwenda haja ndogo. Mtu anakwenda haja ndogo habebi maji. Mtu anakwenda haja ndogo anakidhi haja ndogo aliyokuwa amesimama, haja zile zinadondoka kwenye nguo yake au kwenye mwili wake, anakwenda kusali hivyo hivyo, ikawa sababu ya mtu huyu kuadhibiwa ndani ya kaburi. Wa amma al-akhar, ama mwingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa kazi yake ni mbea, anahamisha maneno baina ya watu kwa ajili ya kuharibu. Hadithi kaipokea Imam al-Bukhari wa Muslim. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-Imam an-Nawawi anasema fafihi ithbatu adhabi al-qabr, katika hadithi hii ndani yake kuna kuthibitisha adhabu za kaburini, kuna kuthibitisha kuwa kaburini kuna adhabu. Wa huwa madhhabu ahli al-haqi, na hayo ndo madhehebu ya watu wa haki, khilafan lilmu'tazila, kinyume na madhehebu potevu ya Mu'tazila ambao wanakanusha adhabu za kaburini. Ibadallah, kwa miongoni mwa sababu za watu kuadhibiwa ndani ya kaburi ni umbea. Ibadallah, yajibu ala almuslim tujaha an-nammam khamsat umur au khamsat umur, ni lazima kila Muislamu amfanyie mbea mambo matano. Unapomjua mtu kama ni mbea, mfanyie mambo matano. Al-awwal, jambo la kwanza, alla yusaddiqahu, asikubali maneno ya mbea. Mtu akimjia mbea akamletea maneno asiyakubali, lianna an-nammama fasiq, kwa sababu mbea ni mtu muovu. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu, enyi mlioamini, akikujieni mtu muovu na habari basi muichunguze. Mbea anapokujia na maneno usiyakubali moja kwa moja, bali yachunguze. Athani, jambo la pili la kufanyiwa mbea, ayanhahu an dhalik, ukimjua mtu ni mbea basi mkataze umbea. Anapokuletea habari mshike mdomo, ambie acha umbea. Wayansahahu, na amnasihi huyo mbea. Wayukabbiha lahu fi'la, na amuoneshe kuwa tendo lake hilo ni liovu, tendo la kuhamisha maneno huku na huku, amuoneshe kuwa tendo hilo ni libaya. Athalith, jambo la tatu la kumfanyia mbea, an yubghidahu fillah, Mtu amchukie mbea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu baghidun 'inda Allah ta'ala, kwa sababu mbea anachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayajibu bughdhu man abghadahu Allah, ni lazima kumchukia yule ambaye Allah anamchukia. Ikiwa kama Allah anamchukia mbea, na wewe vile vile mchukie mbea. Usikubali mtu akuletee maneno ya umbea. Ibadallah, arrabi, jambo la nne la kufanyiwa mbea, alla yadhunna bi akhihi alghaib su'a. Mbea akikuletea umbea wake, yule aliyesemwa yuko, usimdhani vibaya, usimdhani vibaya. Wadhālika liqaulihi ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm, enyi mlioamini jiepusheni sana na dhana, hakika baadhi ya dhana ni dhambi. Mtu anapokuletea maneno mabaya, anakwambia fulani kakusema hivi na hivi na hivi, usimdhani ndugu yako mabaya hapo hapo, mpaka uchunguze maneno ya huyu bwana mbea. Alkhamis, jambo la tano la kufanyiwa mbea, alla yahmilahu ma hukiya lahu ala tajassus, maneno ya mbea yasikufanyi wewe na kuanza kumchunguza mwenzako kwa ubaya. Yule ambaye amesemwa usianze kumchunguza kwa ubaya kwa sababu ya mbea huyu. Walbahthi an dhalika, na wala usijipi muda wa kutafuta kuwa amekusema wala kukusema, ili ubaki na yale mapenzi kwa ndugu yako. Wadhalika liqaulihi ta'ala, kwa sababu Allah amesema wala tajassasu, wala msichunguzani. Kwa ndugu zangu Waislamu, jiepusheni sana na jambo hili la umbea, na vile vile wambea muwatenge, na mtu anapokuletea maneno ya umbea mpeleke kwa yule aliyemsema. Ukimfanya hivyo mara moja mara mbili, kesho hatakuletea umbea. Lakini anapokuletea maneno ukayapakiza ndani ya moyo wako, ukamfanyia mwenzako uadui, utajikuta unakuwa adui wa kila mtu kwa sababu ya mtu muovu kama huyu. Kwa tunamwomba Allah atuweke mbali na sifa mbovu kama hizo.